Karibu katika kipindi cha shuhuda za matendo makuu ya Mungu akimtumia mtumishi wake Askofu Weston Mandota wa kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguruni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Katika ibada zinazofanyika kanisani hapo, watu wengi wanafunguliwa kutoka katika mateso mbalimbali kama ambavyo utashuhudia mwenyewe katika video hii. Karibu sana.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Devota Joseph, nina kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa kunipa neema ya kuingia nyumbani mwake tena siku ya leo. Mimi najua nina mengi sana ya kuelezea, lakini nitaeleza kwa kifupi. Nakumbuka ilikuwa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2000 nilipomzaa binti yangu wa kwanza. Baada ya kujifungua nikaingiwa na ugonjwa wa ganzi kwenye meno. Nimetembea na huo ugonjwa kwa muda mrefu sana. Mume wangu alikuwa akitafuta dawa huku na kule, hata nikaenda kwa specialist wa meno Muhimbili, nikawa nahudhuria kliniki ya meno, lakini ikawa bado haisaidii. Mume wangu akaamua tukaacha, akanipeleka huko kwao Tanga. Kipindi hicho nilikuwa bado sijaokoka. Akanipeleka kwa waganga wa kienyeji huko. Tukaenda tukatafuta dawa. Tukatumia zile dawa kwa muda mrefu, ikawa pia haisaidii. Niliporudi hospitali nikapewa masharti, nikaambiwa wewe ulizaliwa na meno ya plastiki, kwa hiyo huruhusiwi kula vitu vigumu. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu toka mwaka 2000 mpaka yani nakumbuka siku ya Jumatatu nilipokuja, mimi sijawahi sijui mahindi, sijui karanga, sijui nini vitu, na huwa sivihangaiki kwa sababu najua ninayo hiyo shida. Kwa hiyo vyakula vyangu mimi ni uji, mtoli, vitu laini laini. Kwa hiyo nimekuwa nikisumbuka kwa muda mrefu sana. Sasa nakumbuka ilikuwa Jumapili ile iliyopita nilikuja hapa kanisani, jino likawa linaniuma kwa mbali. Tukaja tukafanya mazoezi, jioni nikarudi. Niliporudi nyumbani jino likawa linaniuma. Nikasema yani haya meno. Nikamwambia Mungu katika yale maombi 10, nikamwambia Mungu, huu ugonjwa pia nimechoka, maana nimedumu nao kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa namsihi tu Mungu, naambia Mungu, itanipendeza sana siku moja na mimi nifurahi kwamba huu ugonjwa siku moja uniachie. Hivyo hivyo siku ya Jumanne ilikuwa ni siku ya maombi yetu. Sasa meno yakawa yananiuma sana. Nimekuja hapa kwenye maombi, nilijitia tu nguvu mimi mwenyewe, nikasema labda nikienda kwenye maombi nitapona. Nikampigia simu kiongozi, nikamwambia kiongozi, leo naumwa sana, sidhani kama nitafika maombi. Akaambia jitahidi dada Devota. Nikamwambia sawa. Nikamwambia je, Mungu naomba nitie nguvu niende kwenye maombi. Nimekuja hapa kwenye maombi, nilikuwa nimejifunga kanga kichwa kizima, mpaka watu wengine walikuwa wananishangaa, wengine wananitania, leo hatukuelewi. Nikamwambia mtanielewa tu. Kwa hiyo nilipomaliza maombi ile saa 11, mimi nikarudi zangu nyumbani. Nikaendelea kuumwa. Kufika Jumanne usiku kulala, nilipoamka asubuhi siku ya Jumatano nikawa nimevimba uso mzima, hata kuona sioni. Nikasema Mungu, hii ni nini? Nikaenda hospitali ya Mbezi. Mbezi wakaniambia haiwezekani. Wakanipa transfer kwenda Sinza. Kufika Sinza wakanikataa. Nikaambiwa niende Mwananyamala. Kufika Mwananyamala wakakataa. Wakasema labda cha kukusaidia tu tukuchome sindano za kupunguza maumivu na kukupe dawa za kuweza kusaidia kwamba uvimbe utoke. Nikasema kikiwezekana hata kama mngeling'oa, maana nimeteseka kwa muda mrefu, nimeng'oa meno zaidi ya 8. Sasa nikasema hivi, waliponipa zile dawa nikarudi. Nikilala hivi usiku, nina rafiki yangu mmoja nilikuwa naishi naye Mbezi, ila kwa sasa hivi kahamia Tanga. Watu wamejaa nje wengi, kuna roho inanihubiria, ananiambiaje, wewe si nimekuambia Mama Suzi usiende kuoa ili jino, si unaona sasa umekufa. Ninakurupuka, nikasema labda ni yale maumivu ya kichwa yamenichanganya. Nikilala tena inanijia ile njozi. Nikampigia simu kiongozi, nikamwambia kiongozi, naumwa. Ila kwa sababu nilikuwa napiga simu kwa mbali, walikuwa hawawezi kuniona hali. Ila kwa sababu Douglas alikuja nyumbani, akaja akanijulia hali, akakuta nimevimba, hata kunyanyuka siwezi. Darozi nakumbuka naye alikuja siku ya Ijumaa akiwa amefunga, anahangaika kupika chakula kile na kile. Nikamwambia Darozi, usijisumbue mwenzio, na wiki nzima siwezi kula kitu chochote, hata ule ugali mgumu mimi huwa sili. Yaani ndio nilipozoea ugali wangu nakula mlaini sana. Nipigia simu Dajeli siku ya Jumatatu asubuhi, akaniambia naomba uende kwa askofu kaonane naye. Na ni kweli nikajitia nguvu, nikaja ile siku ya Jumatatu nikaonana na baba. Alinifanyia huduma kwa muda mrefu sana. Lakini nakumbuka ile huduma, kwanza nilipofika tu hapo, yale meno yakazidi kuuma mpaka nikawa nimeshikilia kichwa hivi. Lakini walipoanza ile huduma yalianza kuachia kwa mbali. Sasa sijui huko mbele kilitokea nini. Lakini nilipomaliza tu yale maombi nikawa mzima na afya. Na nakumbuka dada nani alikuja na ugali na samaki. Maana mimi katika maisha yangu sijui chakula, sijui kigumu, sijui ugali na samaki, sijui nyama, sijui. Kwa hiyo nakula samaki, ujue ni mkubwa na nachukua ule mnofu wa katikati.
Lakini vitu vigumu vigumu sili. Lakini namkumbuka Modesta alikuja na chakula na ugali na nikala mpaka sasa niko mzima wa afya. Utukufu.
Aha. Jinsi ilivyokuwa ni kwamba dada huyu hakuja ibada ya Jumapili iliyopita, lakini wakati nafanya huduma hapa alikuja mwanafunzi wake mmoja, nikamuuliza, wewe unaye mwalimu? Akasema ndio. Ni nani? Akamtaja huyu dada. Nikamwambia sijamwona leo ibada, yuko wapi? Akasema nilipita nyumbani kwake, anaumwa sana, uso wote umevimba, kwa hiyo ibada ya leo hajaja. Nilipokutana na viongozi hapa, nikawaagiza kwamba dada huyo aje haraka sana, yani huyu. Nikamwambia aje, nataka kuonana naye, kwa sababu moja kwa moja nilifunuliwa kwamba kinachoendelea ni mashambulizi ya nguvu za giza na alikuwa tatizo la kawaida. Kwa hiyo alipokuja Jumatano hapa, kama anavyoeleza kwamba kiongozi wake alimpigia simu, ilikuwa ni maagizo ambayo nilikuwa nimeyatoa. Alipokuja Jumatano nikamwambia, dada, hilo tatizo ulilo nalo ni nguvu za giza, sio ugonjwa wa kawaida, lakini kuna mashambulizi yamekuja juu yako. Ndivyo ilivyokuwa. Yakawa ni maombi ya vita na mapepo na mapepo yametumwa kwake namna hiyo, vita katika ulimwengu wa roho, lakini hatimaye akafunguka. Alipofunguka kama nilivyoeleza, kwa hiyo hata meno mengine manane aliyoyang'oa haukuwa ugonjwa, zilikuwa ni nguvu za giza. Na sasa hutang'oa jino lolote tena katika jina la Yesu. Na utakula vyakula ambavyo ulikuwa huwezi kula baada ya sasa,